Na shabiki wa Simba pamoja na shetani wa Yanga. Bwana, hawa ni Kapula Magoli pamoja na shetani. Shetani, wewe una ahadi zako kila siku, lakini leo unaona hapa amepata alama tatu wenzako na goli moja Clatous Chota Chama. Shetani, upo katikati yao.
Unajua bwana, Simba kama Simba, huyu kocha aliyosajiliwa Benchika ni kocha mkubwa, ni kocha anajua, siwezi kuongea uongo. Ila alichokifaidi Simba tu, makipa wote kawaweka sawa, hakuna cha Manula wala na hata akitaka kusema Onana awe kipa anaweza kaweza, lakini wachezaji ni bado, tukiangalia winga bado, tukiangalia yani Simba ukimkamata namba 6 Makoli kipa wote sasa hivi wanajua kudaka wa Simba.
Magolikipa sawa.
Kwa kuwa tukiangalia Manula anadaka, Mwarabu anadaka, Abdusalim anadaka, lakini wachezaji wa Simba ndo bado hajafanyeje? Hajawafundisha vizuri. Simba ukimkamata namba 6 tu biashara imeisha. Saido anakimbia, akipigwa kidogo anataka kudondoka. Mimi naongea ukweli, wananisikia. Kwa kifupi, baada ya Simba kuharibu kile kikosi chake cha Kagere mpaka leo Simba ijasimama. Ndio maana mimi kila siku nawashaurini washabiki wa Simba wote hapa waandamane, wamuite injinia, wampigie magoti, wampe na milioni 100.
Injinia tena?
Awape ushauri kwa nini Yanga inakuwa nzuri, na wape ushauri ili Yanga ipitie nani, Simba ipitie wapi iwe nzuri.
Unamsikia huyu?
Huyu unajua jina lake kwanza anajitaje?
Shetani.
Shetani. Sasa katika yale majini yaliyofungiwa kule, hili ndio jini lao moja wamelitoa linazurura mtaani.
Linatembea huku mtaani.
Yaani hili ndio jini ambalo linaonekana katika mashetani ambao walioachiwa, hili ndio jini ambalo linaonekana.
Huyo ndo jini kuu.
Ila kwanza shetani, mimi nimwambie tu kitu kimoja. Shetani ahadi zake anazitoa, azitoe hapa hapa Dar es Salaam. Asizitoe nje ya Dar es Salaam, yani mkoani. Mfano tunaenda Morogoro, tunaenda sijui huko Mwanza, Watamtoboa macho.
Watamkamata mashabiki wasiomjua huyu.
Yaani zile ahadi nazo wanaoenda nazo, watu watatembea nazo. Kwa hiyo shetani kwanza naombea katika hilo awe makini. Yaani asiende mechi za mkoani kwa sababu watu washamkalili, wanamjua. Hapa sisi kwa sababu tunamjua ni kijana wetu na tunajua hili ni zombi, hili limetoka pale, ndio maana tunamwacha liendelee kuwanyonya kule damu.
Kwa hiyo
Sasa anaongelea masuala ya Simba sijui golikipa leo kafunga nani kwanza?
leo kadaka nani?
Kafunga kipa
Ndio maana kila siku nasema subiri basi niongee kitu.
Leo kadaka nani?
Mtu yoyote anaopata kila siku 20,000 kila siku, kuna siku atapiga, atapata bahati tu, atapata laki. Kwa hiyo Simba leo kabahatisha, na siku ile amempiga mtu 4 kabahatisha. Ila mimi ninachosema Simba anachotuzidi sisi Yanga ni kitu hiki.
Uchawi.
Kitu hiki.
Uchawi.
Kujipanga vizuri kwenye kalenda.
Uchawi.
Basi.
amebadilisha.
Iliyobaki
Uchawi. Ayo hata mzee Mpili mwenyewe si aliongea bwana. Simba tunawazidi kitu kimoja tu.
Uchawi.
Uchawi. Mzee Mpili kaongea hilo.
Ndugu mwandishi wa habari, unajua Mayele kaichafua Yanga. Kukaa kwa vyombo vya habari anasema kusema ngoja basi.
Ghafla tena mbona?
Ngoja.
Ndio kipenzi chenu nyinyi.
Mayele kama Mayele. Subiri basi, ngoja nikwambie. Mtoto ukiwa na watoto watatu, mmoja akikuchafua mpiga fimbo. Mayele alikuja hapa kweli kaipambania Yanga tukampa pesa. Sasa hivi anakaa anaanza kusema tumemtupia majini. Ally Kamwe swara 5. Tukiangalia JSM swara 5, yani hakuna mshabiki wa Yanga yoyote, wote tuna swali.
Na wewe sura tano.
Nani Mayele?
Wewe hapo.
Mimi na swali kabisa.
Ngoja.
Ngoja basi nimalize. Unajua nini dada? Piramidi ile namba 9 ile. Nimeenda kupiga ramli. Nimeambiwa kwamba Mayele katupiwa majini.
Shetani huyo.
Umeona?
Na piramidi wanaweka kimvuli cha Yanga.
Ushahidi tosha.
Yanga hatujui vitu hivyo.
Ushahidi tosha huo. Kaenda kupiga ramli ya
Mayele na majini, na Mayele inabidi aje kwangu mimi nikamwague na akapige magoti kutoka Taifa mpaka nani pale Jangwani, kwa kuwa kashaiabisha chama chetu.
Hiki ndio kijini.
Ngoja nikuulize swali.
Sulishaambiwa.
Ngoja nikwambie kitu. Mara moja tu mwandishi. Muulize huyu jina lake anaitwa nani? Muulize tu jina lake.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon Nelson Mwilenga.
Simon, wewe?
Muulize huyu.
Mimi naitwa Alfani Rajabu, jina la utani na jina kama
Alfani.
Muulize huyu.
Mimi naitwa Isaya.
Isaya.
Mimi naitwa Hans JR.
Muulizeni.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Idrisa Zakaria.
Shetani. Shetani. Huyu ni shetani.
Taja vizuri, rudia tena. Ngoja rudia tena. Taja jina lako.
Huyu ni shetani.
Unaitwa nani?
Shetani.
Idrisa Zakaria. Mimi shetani.
AKA.
Haya ni majina ambayo wameniita watu. Shetani ni sifa mbaya. Ngoja nikwambie bana.
Ulikuja wewe mwenyewe
Unajua
Wewe ni jini.
shetani.
kanisani
Hili ni jini.
Jini una hili ni jini la JSM bwana.
dada, tuongelee tu, ngoja tuongelee mechi. Tunaongelea nini mechi?
Haya.
Yanga kama Yanga ndapokuwa nachukua ubingwa napiga mabaruti, watu wa Simba wataumia. Kwa kuwa kesho kutwa naenda
Kutwa. Wote mnaenda Morogoro nyinyi. Ule wa Jamhuri. Wanaanza kucheza Simba bila shaka Jumamosi. I mean Yanga Simba.
Yanga na
Yanga anaanza, Simba anafuata.
Anamalizia Jumapili.
Sasa
Jumapili.
Jumapili.
KMC anacheza na mimi. Bingwa wa Afrika, nimeenda mpaka shirikishi, timu kubwa duniani, akitoka Manchester Yanga ya pili. Alafu kuna vitimu vidogo vidogo hapa.
Timu ya majini bwana.
KMC nitachomfanya nampiga goli 5 kama nilivyomfanya.
Mara ya kwanza. Si niweke hadi.
Weka.
Ahadi zako utatustaki.
Macho leo weke, leo weka hadi
Unaenda Morogoro wewe.
Basi siweke hadi.
Haya ya Simba pia usiweke ahadi. Simba atazama na mtimu.
Subiri kwanza. Nampiga chuma 5 pale KMC. Nisipompiga chuma 5, washabiki wa Simba mtaponiona mkate mguu na serikali isiingilie.
Oh, umerudi tena pale pale.
Nina uhakika hata kama sio chuma 5, basi moja anapigwa.
Amerudi tena. Rudia kauli yako.
Subiri basi.
Unafunga hata goli moja.
Hata moja. KMC anifunge mimi. Huyu mtoto hapa si Kinondoni anifunge mimi. Engineer, GSM, kikosi kikubwa cha Young Africa. Dada hii haipo. Ila Simba kipindi cha pili anafungwa moja.
Simba wewe ambaye mzunguko wa kwanza alifungwa Mtibwa goli 4. Nakumbuka vizuri ile mechi.
Dada ile ni Mtibwa, unavyoongelea Mtibwa unaongelea timu kubwa.
Na hii Simba ya Benchika.
Mbona alifungwa?
Timu subiri.
Na hii Simba ni ya Benchika, ukumbuke.
Timu ya kwanza Tanzania kwa ukubwa, Da Young Africa, ya pili Kagera, ya tatu Mtibwa, ya sita ni Simba.
Yanga ukubwa wa majini. Ukubwa wa majini sawa, lakini sio kwenye pichi. Ukubwa wa majini, na majini tutaanza kuyafungia mmoja mmoja.
Ukubwa majini tunaamini wewe namba moja.
Jini lenyewe la kwanza hili.
Unaona hili kapu la magoli wameanza wenzako kuhesabu magoli yao.
Hii ngoja nikwambie, huyu jamaa kabla magoli ni kipindi cha Kagera ilikuwa Simba baba mpaka duniani, rais wa FIFA anaposti. So sasa hivi ni aibu. Sasa hivi ni nini? Ni aibu.
Aibu gani?
Nini?
Aibu gani?
Aibu. Sasa wewe ndugu mwandishi wa habari, nikuuliza, subiri nikwambie.
Kuna aibu gani leo nimeondoka na goli moja hapa. Aibu ipi?
Wenzako wameongezea ujazo.
Ujazo si unaona zito pale lina
Aibu gani sasa?
Dada, mimi nawaulizeni swali.
tuulize.
Mwaka huu ni timu gani iliyopigwa goli 5?
KMC.
Wanakwepa.
KMC.
Da Young Africa, Da Young Africa. Wameondoka, kaondoka, kataka kuondoka.
KMC. Mimi siondoki.
GSM asante kwa kuwekeza hela. Engineer asante.
Kwa hiyo wewe mafanikio yako msimu ni kumfunga tu Simba goli 5 ndio umefurahia kweli kweli?
Mimi hata akichukua kikombe cha ndani huko, mimi goli 5 zinanitosha. Kombe kubwa.
Nishawahi kuuliza swali. Ni timu gani hapa Tanzania hajawahi kupigwa goli 5 na Simba Sport Club? Wanyanyue mkono juu. Sijawahi kumpata hata moja.
Sema.
Hata moja sijawahi kumpata.
Na sio tano peke yake.
Sio 5 tu. Ni nani hajawahi kupigwa goli 5 na Simba Sport Club?
Kuna sita. Kuna mtu alikula 8.
Au umesikia huko? Au pengine unajua kushabikia mpira kama mimi.
Alikuwa bado
Alikuwa bado ana
Ya nyuma.
anakula unga ndani, bado hajatolewa.
naomba nikwambie kitu kimoja.
Subiri.
Haijalishi hata hii ulionipiga mimi 5 bado itakuwa ni
Ya nyuma tuishaga yafuta.
Wewe mwenyewe ya nyuma.
historia. Itakuwa ni historia. Hizo 5 sio kanipiga jana wala hizo 5 sio kanipiga leo, tayari zishakuwa ni historia. Nataka kumuuliza, hajawahi kupigwa goli 5 na Simba?
Au sita.
Ni ya nyuma mimi ya nyuma tushafuta.
5 tu, 5.
Ni za nini?
Hiyo ya kwako ya leo.
Ila ya kuanzia mwaka miaka miwili iliyopita tunayahesabu.
Za tano. Kwa hiyo tuanze za kwako kwa sababu wewe umepiga juzi.
Ila ndugu mwandishi wa habari.
Zile za nyuma zina
Ila
2012. Una umri wa miaka mingapi?
nilikuwa bado mdogo.
Basi tukushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.